Nataka nikutane na wewe kwenye kiti cha rehema.
Mercy seat.
Halafu anasema tena, nimekupa kiti cha rehema ambacho ni Yesu kupitia damu yake. Maana yake ni hii: Yesu mwenyewe ndiye kiti cha rehema, na Mungu anakutana nasi kupitia Yesu, si kwa njia nyingine. Lakini tatizo ni kwamba watu wengi hawataki kukutana na Mungu kupitia Yesu. Wanataka kukutana naye
kupitia
amri zao, utiifu wao, matendo yao mema, au hata kiburi chao.
Kwa nini?
Kwa sababu Yesu anasawazisha uwanja.
Levels the playing field.
Yule aliyefanya kazi kwa bidii sana na yule mhalifu ambaye hakufanya chochote kabisa,
wote wanakuwa sawa mbele za Mungu
kupitia Yesu. Na hilo watu hawalipendi.
Mtu anasema,
mimi ninaishika sheria.
Wengine wanasema,
mimi najua ni mwenye dhambi.
Ni sawa,
lakini jibu ni moja.
Kila mtu anapata rehema.
Ndiyo maana inaitwa rehema.
Haustahili, unaipokea.
Na hapa ndipo tatizo halisi lilipo, ndugu.
Kama unajiona wewe ni mzuri sana,
basi hutaki wengine waingie mbinguni,
kwa sababu unahisi kana kwamba uliofanyia
kazi wokovu wako.
Lakini Mungu anasema,
kujisifu kuko wapi?
Hakupo.
Kwa sababu wokovu ni kwa neema, si kwa matendo.
Je, unaelewa ninachosema?
Je, hiyo inaleta maana sasa?
Mercy seat.
Yesu,
njia ya kukutana na Mungu, Yesu peke yake.
Rehema, kupokea kile usichostahili.
Na hiyo ndiyo
Injili.